Mna jukumu la kuangalia ushindani wa haki. Ushindani wa haki, kwamba hakuna mmoja ambaye ana nguvu ya kumuumiza mwingine. Ni lazima biashara ziwe za haki, kila mmoja afanye biashara akijua serikali inamlinda na akijua kwamba ana ulinzi sawa sawa na mwingine. Lengo hapa ni kumlinda mlaji. Tukitengeneza na kusimamia mazingira ambayo ni fair kwa kila mtu, ni kwamba tuta create space kwa mzalishaji kuwa more innovative, kwa sababu anashindana na jirani yake ambaye anazalisha bidhaa ile ile, na mwisho wa siku tutampa mteja ama mlaji kile ambacho anastahili kulingana na thamani ya fedha zake. Kwa hiyo tuna jukumu la kufanya ili kila mmoja ambaye anaingia kwenye biashara awe na mentality ya kwenda kuhudumia umma wa Tanzania, akijua kabisa kwamba ana ushindani ambao ni wa haki, na lengo hapa ni kumlinda mlaji.
Kama taasisi ya umma na nchi yetu inaelekea katika dira ya 2050, ni lazima tuone tutatoa mchango gani katika kufanikisha hiyo dira kwenda kwenye uchumi wa dola trilioni 1 ifikapo 2050. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajitahidi tunatoa mchango gani katika kufikia dira ya 2050. Kwa hiyo tutekeleze kazi zetu kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo zimewekwa.
Katika kutekeleza jukumu letu la ufanisi wa mujibu wa sheria ya ushindani, FCC tumeweza kuimarisha uwekezaji baada ya kuongeza kizingiti cha ukiarifu, yani ile threshold, kutoka kwenye shilingi milioni 800 hadi bilioni 3.5, ambayo kampuni ya wajasiriamali wadogo na wakati ambazo thamani ya jumla ya rasilimali zao hazifiki kizingiti hiko cha shilingi bilioni 3.5 zinaweza kuunganisha shughuli zao za kibiashara bila ulazima wa kuomba kibali kutoka FCC. Kwa hatua hiyo, FCC tumekuwa wezeshaji katika ukuaji wa wafanyabiashara kutoka mdogo na wakati, ambapo zinaweza kuunganisha shughuli zao za kukuza vile viwango vyao vya mitaji ya SMEs ili kukopesheka na kutafuta ile teknolojia zaidi ili kuweza kushiriki zaidi katika uwekezaji wa biashara na ufanyaji wa biashara.